Aliyejeruhiwa katika basi hilo. Mwakilishi wanawake Nairobi Esther Passaris amesema ni vyema wanabiashara kujiandikisha kwa makundi ili waweze kupata pesa kutoka kwa serikali. Akizungumza baada ya kuwatembelea wanabiashara zaidi ya 100 waliochomekewa na soko katika eneo la Githurai 45, Passaris pia amewaahidi mabati na mbao ili waweze kujiendeleza.
Tutakuja tuwapange ili muwe na CBOs na self help groups. Ha? Sawa sawa. Watu 10 ambao wanafanya the same work tuwapange, kwa sababu hii pesa yetu ya NGAAF, kufaidika na hiyo pesa lazima muwe na kikundi ya watu kama 25 juu, walemavu 10, wamama 100. Lakini tunajaribu kuigeuza hiyo sheria ili mupate hiyo pesa, na hiyo pesa yangu wajua ni grant. Ha? Sasa kama mungekuwa na vikundi ambao ziko registered kutoka our members ambao wako hapa na mko na hizo certificates, naweza kuziangalia nione kama naweza kuwapatia pesa kulingana na hizo vikundi. Tumeelewana? Sasa nyinyi mwenyewe muende mukaa, mufikirie, mujipange, alafu nikikuja mnanieleza vile iko. Pastor Lumumba atakuwa hapa na Jared kesho, waangalie vile wanaweza kuwapanga. Vile mimi nitafanya ni mbao na mabati.